Iliyotufikia hivi punde inasema Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa siku 14 kwa mhandisi mshauri pamoja na mkandarasi wa ujenzi wa mabwawa matatu ya maji safi wilayani Handeni kurudi mara moja katika eneo la ujenzi ili kukamilisha zoezi hilo. Aidha, amemwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Benedikti Wakulyamba kuwakamata wahusika wa kampuni ya Don Consultant na Tansino endapo watashindwa kutekeleza agizo hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hassan Hashim kutoka mkoani Tanga.
Agizo hilo amelitoa katika mkutano wa hadhara uliofanyika Kibaoni wilayani Handeni katika siku yake ya mwisho ya ziara ya siku 5 mkoani Tanga. Amesema haiwezekani wananchi wa Handeni kuendelea kusubiri maji kwa zaidi ya miaka 5 wakati serikali imeshalipa jumla ya shilingi bilioni 2.8 kwa wakandarasi hao. Amesema anajua ukubwa wa tatizo la maji wilayani Handeni na kwamba kitendo cha makandarasi hao hakiwezi kuvumiliwa na serikali ya awamu ya 5. Mradi huo ujenzi wa mabwawa matatu ya maji ambao ni Kwandugwa, Mkata na Manga yalipangwa kugharimu shilingi bilioni 4.1 ambapo hadi sasa wakandarasi wamelipwa shilingi bilioni 2.8. Awali akizindua stendi ya mabasi wilayani Korogwe, Rais ameziagiza Wizara ya Fedha na TAMISEMI kuandaa mapendekezo na kupeleka bungeni ili kufanyia marekebisho sheria inayotaka kulipwa kwa kodi ya ongezeko la thamani kwa miradi inayopata ufadhili kutoka kwa wadau wa maendeleo ikiwemo Benki ya Dunia. Rais Magufuli ametoa agizo hilo baada ya naibu waziri TAMISEMI Suleiman Jafo kusema kwamba changamoto ya kisheria inakabili miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali kutakiwa kulipa kodi hiyo na kusababisha serikali kulazimika kulipa fedha za ziada. Mradi wa ujenzi wa stendi ya Korogwe umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 4 ambayo ni moja ya miradi 11 inayofadhiliwa na Benki ya Dunia. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni ni Hassan Hashim wa Channel 10.
Na mtazamaji, na sasa ni